Sakaja. Sakaja yeye alichaguliwa, hakujichagua. Nasikia hakujichagua. Kwa hivyo mi nasema hivi, Mheshimiwa Sakaja aachwe afanye kazi. Ukiangalia kina Sonko waliimpeachiwa, lakini kwa nini mbona Sakaja hajaimpeachiwa? Sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Sakaja aachwe afanyie Wakenya kazi. Na mimi nakuambia Mheshimiwa Sakaja, Gakuyo walikuja na Rigathi Gachagua wakataka wakutoe, maana Gakuyo ndo alikuwa anataka kuja kuwe governor hapa Nairobi, lakini ikashindikana. Mimi nakuambia Rigathi Gachagua, kuna mtu alikuwa anasimama, alikuwa Westland anaitwa Ngumo, alisimama ngumu. Hata wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, no, not Rigathi Gachagua, no. Hata wewe Mheshimiwa Sakaja, kaa ngumu kama mawe, kaa ngumu kama ngumo. Tunakuambia miaka 10 tena Sakaja anarudi, whether you like it or not. Sakaja oye! Sakaja Simba!
Dawa ya Sakaja iko.
Sakaja Cobra!
Dawa ya Sakaja iko.
Sakaja tunasema
Dawa yake iko.
Hakuna.
Dawa yake iko.
Hakuna mwenye
Dawa yake iko.
Tunasema hawezi.
Dawa ya Sakaja iko.
Hawezi.
Atatibiwa.
Hawezi.
Atatibiwa sijui Mapema, mapema.
Tunasema huyo mnasema hawezani na Sakaja. Apambane na Embakasi.
Nani madwago ikia koro kigo ko. Ada we wajo
Ni 0712 0712 24 84 94.
I support ng'ama mokwongo. Haya. Asanteni sana. Tena tumerudi hapa kuambia tuliwawarn. Kenya hakuna talent ya ngoma. Talent ya ngoma iko Tanzania.
Mungu.
Juzi mtu mwingine hapa anapaka Carolite kwa macho, alafu anakuja kulia ati amepigwa kwa stage ya wenyewe.
Umtevi.
Mimi nataka kuambia huyo mtu Willy Paul, wewe hakuna mtu mwenye umesaidia hii Kenya. Hata ndugu yako ni mlevi hapa hapa Mathare, hujawahi saidia. Wachana na Diamond. Diamond ni mtu ambaye ako na talent ya ngoma. Umeona jana wa TZ wameita nani, wameenda kupiga nayo collab. Mbosso ameita Goliath na ameita Simple Boy, wameenda kupiga collab. Collab yao sasa imehit. Hao ndio watu ambao tunatambua, watu ambao wako na talent ya ngoma, si kama Kenya. Umejua Wakenya wajui mambo ya romance, hawajui kunini kuongeleza wasichana vizuri. Ati msichana akikosana na wewe unaenda kuimba huyo manzi atekwe, oh, huyo manzi atekwe, kila kitu atekwe. Hizo ni ngoma gani?
Ati tuone.
Dema akikukataa, ati unakataa kuwa demi yako, naenda kwa na kuroga unakufa.
Ati jana kulikuwaje? Ngoma.
Ati hiyo ni ngoma.
Jana kulikuwaje?
Wakenya ati jana kulikuwaje? Aje. Jana kulikuwaje?
Kulikuwaje?
Aje. Ati niambie hizo ni ngoma gani ya Wakenya? Kenya tunataka muimbe kama wa TZ. Tunataka muimbe kama wa TZ. Yenye dema kataa, unamuimbia hadi anaingia box. Sura yako ya upole yamenivutia, shepu twiga mwendo pole. Unaona ngoma mzuri yenye inafanya dem anakubali.
Reisi. Reisi, Reisi. Reisi.
Yes. Kwa hivyo tunataka ngoma za watu wa Tanzania. Hatutaki ngoma za Kenya. Kenya hakuna talent.
Lakini
Kenya mwenye kuna talent ni mtu mmoja tu. Watu wawili anaimba Omola dogo dogo donga dogo dogo.
Wangala naye ni Priscilla. Wangala naye Priscilla.
Huyo ndio mtu ambaye ako na talent. Kanyocha wero wadegi nyundo katelo go bura Odongo wero gi marach mang'ang'o winjo mako Sani waduogo dogo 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 do ya Odongo dege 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 de Odongo dogo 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 do ya Odongo dege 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 de.
Wangala naye ni Priscilla. malo. Nikete kama. Nikete kama.
Hiyo ndio ngoma. Mwingine ni Khaligraph Jones. Na Khaligraph Jones ndio mtu ambaye anaweza imba ngoma za Kiswahili, ngoma yenye unasikia ati Omolo niko Railways buda nimenuna, najaribu kusikiza madonda Karanja kuna doa nafaa kutuma Iwe namba buda boss, tuma kitu, tuma kitu, si kama ngoma ya Wakenya ati dema kataa ati chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo, sauti ya mnyambo prr.
Leo tunaenda out, ati leo tunaenda out. Ati oh, mboga, leo tunaenda Wakina
Ati huyu dem ni Queen Bee Machine. Hizo ni pornographic.
Ati leo tumekutana Kimbogi.
Tunasema ati leo tumekutana Kimbogi. My friend, Na hizo ngoma zote Hizo ngoma zinaimbwa tu kama mtu anafanya hivi hivi.
Ngoma gani hizo?
Sijui nini na kuanga hapa mbele ya wasanii wa Kenya. Mimi nataka kuambia wasanii wa Kenya, muachane na ngoma. Hamuna talent ya ngoma. Hapa Kenya kuna talent ya ngoma. Mtu akiamuka anaimba ngoma za bangi.
Lakini Indah, Indah.
Ati Indah hana talent. Indah ni mwizi. Nasema hivi, hapa Kenya hakuna talent ya ngoma. Ngoma talent Kenya ni watu wawili, Odongo Dogodogo na Khaligraph Jones. Hao peke yake. Wenye wamebaki, wenye wamebaki ni wa TZ ndio wako na talent.
Unasema ati pepe kibake. Una pepe nini?
TZ ndio kuna talent. Mtu ambaye anafanya kolabo mpaka na watu wa Kongo. Diamond alifanya kolabo na nani? Anaitwa nani? Koffi Olomide. Ngoma ambaye ilitrend.
Na Fally Ipupa, na Fally Ipupa.
Alifanya kolabo na Koffi Olomide.
Na Fally Ipupa pia. Mpaka Ferre Gola.
Hapa Kenya unapata Prince Indah.
Mpaka Ferre Gola.
Prince Indah akifanya kolabo anafanya na huyu Kikuyu anaitwa nani?
Ah, wewe ngoja wewe Indah.
Samidoh. Atikaeretu gakwa wanene. Mimi nilipe pesa yangu niende dance Kikuyu.
Yawa.
Mwizi. Aninyang'anye pesa kwa gate. Niingie ndani chokorau aninyang'anye pesa.
Kwanza ni waizi
Yawa.
Over my dead body.
hapo.
Mimi nataka kusema Kenya, ngoma yenye Wajaluo wanaweza enda kudance wakati wa Christmas sahii ni Adongo Odongo Dogo Dogo peke yake. Wenye wamebaki wanaimba pornographic wote.
Yawa.
Wenye wamebaki wanaimba pornographic wote. Kwa hivyo tunasema William Samoei Ruto, shika watu wa muziki wote wa Kenya, wacha watu wawili, wacha Otile nani?
Lakini Indah pia, Indah. Otile Brown.
Khaligraph Jones na nani Adogo Dogo. Otile Brown wachana naye, ule amepaka Carol Light imeharibu akili yake.
Yawa.
Willy Paul naye wacha kuongea mambo yake, huyo ni shoga.
Yawa.
Mtu akitoboa masikio amepaka dye ya white kwa kichwa, aende Mombasa acheze na wamama wazee wazungu.
Haikwe muogo nyuma.
Kwa hivyo sisi tunasema hapa Kenya kuna talent.
Masuga mami. Aende kwa masuga mami.
Sahii talent ya Wakenya, nyota ya Wakenya ya talent imepotea. Mtu mwenye akitaka talent aende kwa Ezekiel Mombasa achukue nyota yake.
Apate nyota yake.
Mahali nani alienda? Goliath. Kama Goliath sahii anaweza trend kuliko Willy Paul.
Yawa.
Willy Paul anatuambia nini? Na Goliath ni mtu ambaye hana talent yoyote. Yeye amepanda tu gari kutoka nini Bungoma, amekuja Nairobi. Ukimuuliza unaenda wapi? Naenda Nairobi. Unaenda kufanya nini? Ati mimi ni mrefu.
Yawa.
Sasa ukiwa mrefu unakuja Nairobi. Waluya! Waluya nyinyi pia muache ujinga.
Yawa.
Ati mtu anatoka Bungoma, amepanda tu gari inaitwa na Climax.
Climax.
Anakuja na tupu hapa Kariba.
Na Eleven Express.
Anauliza Kayole, gari ya Kayole alisikiaga inaitwa Forward.
Waluya wamekosa nini?
Anapata Forward.
Ai.
Anakuja Kayole. Anaulizwa Goliath, umefika Nairobi? Yeah. Umekuja kufanya nini? Mimi ni mrefu.
Waluya wamekosa nini?
Mimi ni mrefu.
Wacha kwa Waluya mbaya hapa bwana.
Sasa kama wewe ni mrefu, unakuja Nairobi?
Ati yeye ni mrefu.
Waluya wacheni hii ujinga. Kama wewe ni mrefu, tafuta kama wewe ni Mluya na wewe ni mrefu, tafuta spade.
Hey, Waluya wamekosa nini?
Mwambie aende hata Southern Sudan kama yeye ni mrefu.
Ile height ya Goliath.
Waluya wamekosa Waluya kwanza.
Ile height ya Goliath.
Waluya wamekosa nini?
Achukue spade, achote mchanga akiwa kwa lori.
Waluya.
Tuone matako yake vile, tuone matako yake vile inapita.
Wanafika kwa lori vizuri. Wacha kutuambia nimekuja Nairobi.
Tuone matako yake inapita.
Mambo ya mwisho.
My friend.
Ngoja.
My friend.
Mambo ya mwisho. Nuru Maloba Okanga.
My friend.
Wachana na demu ya Facebook.
Yawa.
Demu ya Facebook ni msichana ambaye ni mdogo, msichana ambaye hajawahi zaa, hajaribu maisha yake. Msichana vajo. Msichana ambaye amejengea wazazi wake. Nuru Okanga, wewe ni milionea.
Kama ni Okanga ongea kwa Okanga, but not Waluya.
Wewe ndio uliitwa kwa Oscar Sudi.
Ukapewa.
Ukapewa 1.3.
Wewe. Ukapewa.
We.
Let what was forward.
Wewe uliitwa na Oscar Sudi ukapewa 1.3 million.
Toa. Ukapewa. Mbele ya Obinna.
Wewe ni milionea.
Bado unakuja kung'ekeng'eke hapa.
Wacha kutusi watu. Ati bado unakuja kungekengeke hapa.
Unakuja kung'ekeng'eke kwa soko hapa.
Unatusi demu ya Facebook. Demu ya Facebook hajawahi shika 1.3 million.
Na matako imeparara.
Wewe ulipata 1.3 ukaenda ukajenga nyumba ya panya.
Hakuna mtu amekuuliza.
Ukaenda ukajenga nyumba ya panya ya matope, ukanunua mashini ya kusiaga wimbi,
Hakuna mtu amekuuliza. Hata usiku manane
Yawa.
ukaweka ndani, ukarudi kuongelesha microphone hapa.
kuuliza. Matako yako kwanza iko ndogo
Wewe funga macho.
Wewe wachana na demu ya Facebook.
hata kushinda mtu ako na mali. Matako yako imeparara.
Huyo ni msichana ambaye ako na talent. Wewe huna talent, umenyoa nywele, umewacha ndevu kama Wajaluo, na wewe si Mjaluo.
Unapuliza shule
Enda unyoe hiyo ndevu.
Yawa.
na uwache wivu na ukabila.
Uwache wivu na ukabila. Kwanza wewe ni standard 4 term 1.
Wachana na demu ya Facebook, amesoma mpaka no school ahead. Rika yako kwa masomo ni Oscar Sudi na jana amegraduate. Wewe huja graduate kwa nini? Pesa ya possible ungeenda ugraduate.
Anasema imeibwa.
Ati sasa tena amebadilisha case, ati mashini imeibwa. Oscar Sudi hawezi kuibia mashini. Wewe enda upambane na mashini yako nyumbani. Wachana na
Na wewe uulize hao wezi.
Bwana Diamond ni shoga.
Wewe
Diamond ni shoga mkubwa. Mimi kama Mjaka siwezi support shoga.
Yes.
Mtu yenye ana bibi. Mtu yenye ana bibi. My friend.
Alikulwa na
Diamond ni shoga. Yes. Kunishika.
Yes.
Willy Paul ndio kijana. Si Willy Paul ako na bibi.
Kijana wetu.
Kijana wetu.
Pose, pose,
Jose. Jose. Siwezi support shoga ambaye amekataliwa Tanzania. Wacha wachana mimi bwana. Diamond ni shoga.
Ni shoga.
Shoga yenye haitambuliki Tanzania.
Yeah.
Unatusupport shoga hapa Kenya pia. Wewe pia ni shoga bwana. Ama nini? Wewe pia ni shoga.
Pididi wewe, Pididi wewe.
Diamond ni shoga bwana.
Yes.
Hapa Kenya hakuna msanii ambaye ni shoga.
Yes.
So ukikuja hapa Willy Paul anatumia nguvu yake kufanya kazi.
Yes.
Shoga fulani ambaye ameoleka na Diamond anasema Diamond mtu ambaye angalia meno yake Illuminati.
Anakuja na meno kubwa hapa.
My friend, who is Diamond? Mtu amevaa chain kama ya umbwa kwa shingo. Umeona Willy Paul kama amevaa chain ya umbwa. Mtu amevaa nyororo nyororo ya umbwa kwa shingo.
Hawa.
Ati nyege nyege nyege, sisi wimbo gani? Ghasia. Diamond wewe ni shoga.
Hawa.
Jaribu kuja tena Kenya Kasipul wewe.
Wacha amesema anaenda Mombasa.
Wasema hii Kenya huwezi kutupanga.
Yeah.
Sisi kama watu wa Kenya tunatambua Willy Paul.
Yeah.
Willy Pose.
Pose, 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 pose.
Pose. Hey, Diamond ni shoga.
Yes.
Diamond hana bibi. Diamond ni shoga ambaye anakulwa na wazungu.
Pididi wewe, Pididi wewe, Pididi wewe.
Yaani mtu anakuja kuniambia mambo ya Diamond.
Kwani umeshaimkula?
Diamond ni shoga bwana.
Haya. Mimi nataka kuongea hivi. Nataka kuongea hivi. Sisi kama Wakenya hatutaki kusupport media zetu, wale wasanii wetu. Tunataka kusupport mtu mwenye ametoka nje na mtu mwenye amekula na wanaume mpaka saa akitembea miguu imekaa iko ushahidi. Wewe kaa kwa magunia kwanza. Nataka kuambia hivi nani? Nataka kuambia hivi Diamond.
Yes, mwambie.
Diamond, wacha nikwambie, Wakenya si kama nyinyi watu wa Tanzania mnakulwa na Amerika, watu wa Amerika, Black America, mnakuja kuanza kujisifa aje hapa Kenya.
Na ndongi.
Nataka nikwambie hivi Diamond, wewe wanasemaga hao wanaume wanakulonga na nini?
Shoga.
Wacha mashoga. Gay, hao ni gay.
Umeshaimuonja?
Nimeshamuonja.
Umeshaimuonja?
Ngoja kwanza wewe Nataka kuambia hivi.
Uka witness. Ukathibitisha. Ushaiona Diamond? Ukathibitisha.
Ngoja kwanza. Mimi nataka
Ushaiona Diamond? Ukathibitisha. Wacha nyeke nyeke bwana. Wachana Diamond.
Wacha nimalizie hapo. Nataka kuja kwa hii kitu ya Rigathi Gachagua. Watu wa Mount Kenya. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya hivi. Sasa hii jana tumeona, ilikuwa juzi na jana tumeona watu wanasherehekea Nyeri Mutahi Kagwe.
Mutai? Mutai Kagwe si Mutai Kagwe.
Amechukuliwa kama nani? CS wa agriculture.
Mutai Kagwe si Mutai Kagwe.
Haya, nataka kuambia hivi watu wa Nyeri, mlisherekea. Lakini Mutahi Kagwe kuna scandal ya KEMSA ya corona Bilioni.
Kubwa. Mwizi.
Mwizi, mnachukua mwizi mnaweka hapo, alafu wajinga wengine wanakuja hapa kuanza kusherekea na wamekaa kwa magunia 24/7.
Hawa.
20 years kwa gunia. Sema hiyo.
20 years.
Kweli. Unasema ukweli.
Ni ukweli, si ati ni uongo. Nataka kusema ukweli. My friend, tukae tukijua hii Kenya hatutaki Ruto akuwa anaweka watu wezi kwa magunia, wezi kwa serikali yake wenye wameiba kwa ile serikali ya Uhuru. Mimi nataka kuambia hivi Wakikuyu, mumesherekea kiujinga, hamkusherekea kwa kutumia akili. Wakikuyu mko na ujinga.
Hawa.
Msikuwe mnasherekea mwizi. Msikuwe mnasherekea mwizi.
Walitupea mwizi.
Mutahi Kagwe ni mwizi.
Hawa.
Mutai Kagwe ni mwizi.
Yes.
Ruto ni mwizi.
Hey, hawa.
Ni umbwa ya mtu.
Ati
Alafu mtu anakuja hapa kusema hapa ati Ruto ni uongozi, uongozi, uongozi.
Na wewe.
Uongozi ya mama.
Usitukane president bwana. Hiyo nayo wacha.
My friend, kama ni president wako ni wako.
Mr. President is not a dog.
President ni umbwa.
Hey, hawa.
Nasema hivyo nikirudia ni umbwa. Underline that word.
Na wewe.
Maliza nimpige. Sawa, twende. Umemaliza.
Ndio mimi naendelea. Kama utanipiga utapiga hiyo content. Tuelewane na wewe kama utaweza chenye naongea utaotema.
Twende sasa.
Nikuulize huyo Ruto mwenye unasema kuja. Huyo Ruto mwenye unasema amekupatia kazi gani?
Mimi
Mwambie,
Amekupatia kazi gani?
Ako hapa tu Jacaranda.
Amekupatia kazi gani? Eleza hapa.
Amechukua Amechukua
Kazi gani uko nayo? Kazi gani? Wait a minute. Kazi gani uko nayo? Kazi gani ako nayo? Bwana, wacheni kusifa hapa Ruto kila siku.
Bibi
Wacheni kusifa hapa Ruto kila siku, mnasema hapa ati Ruto.
Umeamua kunirarua.
Hakuna. Ruto ni mtu mkora. Amechukua watu ameweka kwa serikali wakora wenzake. Anaweka Mutai Kagwe ni mwizi.
Eh, hawa.
Anachukua Mutai Kagwe anamweka pale. Alafu watu wa Nyeri wenye wako shotwaya kama line ya Airtel yenye inaposeza network wanamweka pale.
Eh, hawa.
Yote iko sawa. Ungesema Zain.
Hiyo ni ujinga. Alafu unapata mtu anakuja kusifa hapa, anasifa hapa, anasifa hapa sijui Ruto, Ruto.
Zain ama Zain
Ruto ni kitu gani? Alizaliwa wapi? Ruto anamwaga sperms vile mimi namwaga sperms.
Eh, hawa.
Anamwaga gold. Ruto anamwaga gold yenye watu wengine amwagi. Kama ni sperm tunamwaga the same.
Mwaga kutenga.
I want to pick a possessor hii sasa.
Ah, poza ako sawa.
Hiyo ni kitu nataka kusema hivyo. Si ati kila siku kuanza kusifa hapa mtu, ng'ombe ya mtu yenye hata ijui chochote. Alianza kuiba akiwa kwa tumbo ya mama yake.
Eh, hawa.
Mpaka sasa anaendelea kuiba.
Aliiba ni
Matumbo.
Hujaiba hata mayai. Hujaiba hata mayai.
My friend, kaa hata hapa kwa gunia. Hiyo ndio nasema tu ukweli.
Unaona?
Na kama ule mwenye anarudia tena anarudia Ruto, yeye pia ni short wire.
Eh, hawa. Ame Kenya.
Ame Kenya, hao ndio watu tunasema ni photocopy ya Kenya na nchi zingine.
Tutaenda.
Uende kwa Museveni.
Tutaenda.
Mtu uko confused throughout. Ujielewi. Leo uko kwa huyu mtu, leo uko kwa mwingine, ukisikia mtu ana support unaenda kwa mwizi. Ni mwizi tu my friend.
Eh, hawa.
Ruto hata akimaliza kama 2027 akose apite kura na kura moja, atatuuliza ametoa wapi hiyo kura.
Kwani hizi zingine atatoa?
Juu huyu ni aliiba wapi? Wewe unajua mbali watu wewe kumpigia kura na unaongea hapa.
Bwana Ruto aheshimu.
Mimi na Ruto mwenye anaheshimu Ruto aheshimu Ruto, lakini my friend, kama unavanga boxer unatoa unaenda unaosha tena unaivalia kama iko ni kama unavalia Ruto na laana zote zitakufuata.
Ulipiga.
Hadi bei ya boxer ilipanda.
Maliza basi tuongee.
Ruto ni mwenda Ruto, mimi nasemanga most of the time, mimi nasemanga Ruto kama ni mwenda wazimu kama watu wengine hapa.
Mgani mwendazimu onyesha.
Mimi nasema tu ukweli. Haya, nikirudi kwa hii ingine ya Martha Koome, nikimalizia, nataka kuambia Martha Koome mpaka tu hiyo vitu zenye mnapakanga kwa mdomo, lakini vile unasema wewe ati saa hii ati wewe umefanya sana kazi ya nini ya judiciary sana, unaelewa kila kitu, utashika uweka watu kuta. Na wewe mwenyewe ndio mwizi, mwenyewe ndio mkora.
Eh, hawa.
Umeongwa hapa 2022, ukaongwa hapa, ukatoa matokeo ya uongo, then umekuja hapa sasa ndio unaongea wewe ndio wa ukweli kwa majudiciary wote.
Wewe uliona.
Hatu unataka kushika wale wenye wanaiba. Mbona usijishike wewe mwenyewe? Kupaka lutu nini hizo vitu za mdomo kama nini? Lipstick ile umesema.
Bibi yako anajipakanga.
Hiyo ndio kitu nataka kuambia Martha Koome. Wewe enda Nyeri, enda Meru, enda ukule mugoga, ukule mira, ukichoka uende ukiendanga.
Jaba.
Wacha kutuambia hapa ati ukichoka na serikali utakuja kuresign. So resign.
Mgogo ni nini?
Si wewe ndio uleta hii shida yote. Alafu ukiangalia wengine ndio hawa wana support kitu ya ujinga.
Bloody fucking.
Hawajielewi. Kama Martha Koome. Leo Martha Koome ameambiwa hii iko sawa, amesema iko sawa. Then unapata mwingine anakuja kusupport. Martha Koome ni nini? Martha Koome ni nini tu? Ni lesbian tu.
Eh, hawa.
Kwanza Martha Koome alipata C minus.
Eh, hawa.
Na wewe
Alisomea nini? Ali C minus. Alafu anakuja kusema yeye ni judiciary. Yeye ni CJ. CJ wa wapi? Mtu mwenye anajua CJ unaweza fuatilia nini? Tumekuwa na Maraga akinalify kura hapa. Mbona huyu mama akaona hizi kura ni kweli hizi kura ni za uongo? Mbona aka nini? Akapitisha kwa koti. Alafu nyinyi mnamsifu hapa. Mnamsifu Ruto, mnasifu nani Martha Koome.
Mpaka nyinyi mwenyewe mmekuwa tu watu kusifu na hakuna kitu mnaendelea. Mnakaa tu mashida tu hivyo tu. Sasa mimi nataka kuambia hivi, saa hii ni vijana, saa hii nyinyi mwenyewe mjiangalie, lakini mkiendelea kudili na wajinga na wajinga, mtu kama Ruto ni mwenda wazimu.
Eh, hawa.
Mtu kama Martha Koome ni lesbian.
Eh, hawa.
Ajielewi. Sasa hao ndio watu wenye Ruto alitaka akuwe nao kwa serikali. Ukikuja kama nani Uhuru, Uhuru mwingine ndio mwingine ajielewi, ni kupoteza tu network, ni kupoteza tu network. Juzi ametaka anapigia nani Matiang'i hata akuja apatiwe CS. Si huyu ni mwenda wazimu tu bwana. Aje nikwambie, aje niwaambie hivi, mimi leo nimeongea na tena sitaongea na mtu mwenye anasifu Ruto.
Hatutaongea tena.
Sasa wacha tumsifu. Sawa.
Patie simu.
Wacha tusifu Ruto. Sasa lete. Okay.